Ni zaidi ya elimu.
Is more than education.
Kuwa na bidii ni vizuri,
Being hard work is very good.
kuwa na elimu yoyote ulionayo ni nzuri, lakini nataka na kuweka sawa wewe kijana, wewe binti, na kila familia kwamba tumetoka nje ya mstari, lazima turudi kwenye mstari.
Having any education you have is good. I am putting right you youth, you young girl, and every family that we are outside the line. We must go back to the line.
Msisitizo uliopo kwenye familia leo ni watoto kusoma, watoto kusoma.
And what we have in the family today is children to study. Children to study.
Baba anatoa jasho usiku na mchana ili asomeshe watoto, lakini nataka niwaambie, lazima tufike mahali tujue
The mother, the father is sweating day and night so that he may take his children to school. But I want to tell you, we must reach a point. Know that together with education, we have stood with education.
tumekazia sana elimu, lazima turudi kukazia watoto baraka.
We must go back and stand with children in blessing.
Kuna elimu ya shule, kuna elimu ya chuoni, lakini kuna elimu ambayo Mungu aliileta, ambayo yeye mwenyewe Mungu aliiachilia.
There is education of school. There is education of college. But there is education which God brought it, whereby He Himself, God, released.
Kila wakati anasema ukifanya hivi nitakubariki, ukifaulu kwenye hili nitakubariki.
Every time when you do this, I will bless you. If you pass in this, I will bless you.
Sio utapata kazi, nitakubariki.
It's not that you have a job. I will bless you.
Baraka ni zaidi ya kazi, baraka ni zaidi ya ndoa, baraka ni zaidi ya amani, ni zaidi ya furaha.
Blessing is more than job. Blessing is more than marriage. Blessing is more than peace. It's more than joy.
Baraka ni elimu kutoka juu.
Blessing is a knowledge from above.
Sasa watu wengi sana wameshika sana elimu, wakinukuu maandiko kwamba mshike sana elimu usimwache.
Now most people, they are holding on to education. And they quote scripture that hold on to knowledge and they leave it not.
Elimu ya kwanza ni ile inayotolewa na Mungu mwenyewe, anayosema utakaposhika hivi na ukishika hivi, nimekuwekea mbele zako baraka na laana.
The first knowledge is what is given by God Himself, which it says, when you hold on to this, and when you hold on to this, I put it before you, blessing and curse.
Chagua baraka ukaishi, chagua uzima ukaishi.
Choose blessing and live. Choose life and live.
Hiyo ni zaidi ya elimu.
That is more than education, that is more than knowledge.
Unisikiza vizuri kijana, sina maana usisome,
Listen to me very well. I don't mean you shouldn't study.
lakini nataka nikuonyeshe njia bora zaidi, maana najua kusoma kwako ni kutafuta maisha.
But I want to show you the better way. For I know you studying is to seek for life.
Kusoma kwako ni kwamba utamani kuwa na maisha mabaya.
Your studies is that you don't desire to have bad life.
Hii njia inayokuonyesha wewe familia ni bora kuliko hiyo.
The way that I show you, your family is better than that.
Soma masomo hayo, lakini bidii kubwa, anza kutafuta baraka.
Start those studies, but a great hard working. Start to seek for blessing.
Fuatilia sana.
Just follow up.
Sio wote waliosoma waliofanikiwa, na sio wote ambao hawajasoma hawajafanikiwa.
Not all who have studied, they have prospered. And not all who have not studied, they have not prospered.
Sio wote wenye elimu wamefanikiwa.
Not all who are educated are prosperous.
Elimu za kawaida unazojua.
This education that we know.
Sio wote ni madaktari lakini wamefanikiwa.
Not all who are doctors and they are prosperous.
Unaweza kukuta waliofanikiwa ni wachache kuliko ambao hawajafanikiwa.
You might find those who are prosperous are few more than those who are not prosperous.
Unaweza ukasoma vizuri na ukafaulu kuliko wote na ukakosa kufanikiwa, lakini huwezi kupata elimu ya baraka na ukafaulu kupata baraka ukabaki chini.
You might study very well and pass above all and lack prosperity. But you cannot have the knowledge of blessing and succeed to that blessing and remain down.
Haiwezekani.
It is impossible.
Soma Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Read the Bible from Genesis to Revelation.
Kila ambaye Mungu alimbariki,
Whoever got blessed,
kila ambaye alibarikiwa na Mungu, alibarikiwa na mtumishi wa Mungu, alibarikiwa na baba yake na mama yake, ana siku nyingi zenye uheri.
whoever was blessed by God, was blessed by the servant of God, was blessed with his father and his mother, has many years which are blessed.
Number 2, siku nyingi zenye baraka na atastawi.
There are a lot of days which have blessing, and he thrives.
Unapobarikiwa
When you are blessed
katika ulimwengu wa roho, unahamishwa kwenye nchi ya ukame,
in the realm of the spirit, you are shifted from the dry land
unawekwa kwenye nchi yenye maji ya baraka.
and you are placed in the land of blessing.
Ndio maana mtu aliyebarikiwa hata umtupe polini, njoo baada ya miaka kadhaa utamkuta pori limebadilika kuwa mji.
That's why a person who is blessed, regardless of how you will throw them, come after several years, you'll find the wilderness have turned into better
Yes.
Ukimtupa jangwani, ukisoma maandiko ya waliobarikiwa, hata wakipita kwenye bonde la uvuli wa mauti, wanaligeuza kuwa chemichemi ya baraka.
city. If you throw them in the desert, if you read the scripture, those who are blessed, even when they pass by the blood, they turn into a fountain of blessing.
Ndio.
Naongea na watu ambao baada ya dakika chache naenda kuombea baraka juu ya maisha yako, naenda kung'oa laana juu ya maisha yako.
I speak to the people who, after a few minutes, I'm going to pray for blessing over your life. I'm going to uproot curse over your life.
Watoto wako wanahitaji baraka.
Your children need blessing.
Familia yako inahitaji baraka.
Your family needs blessing.
Watoto wakikosa baraka ni mbaya, ni mbaya kuliko kukosa elimu.
When children lack blessing, it's bad, bad more than lack of education.
Lazima turudi kuwafundisha watoto wetu kama tunavyowahimiza kwenda shule,
We must go back and teach our children. As we are, they tell them to go to school.
tuwahimize kupata elimu ya baraka.
And let us stand with them to get the knowledge of blessing.
Elimu ya baraka haipatikani chuoni.
The knowledge of blessing cannot be found in college.
Elimu ya laana na baraka haipatikani shuleni.
The knowledge of blessing and curse cannot be found at school.
Inapatikana kwa wazazi na inapatikana kanisani.
It's found to the parents. And it's found at church.
Lazima watoto wajifunze kwamba kuanzia tangu utoto wangu napambana nipate baraka.
Children must learn that from their childhood, I fight to get blessing.
Baraka kwa wazazi wangu, baraka kwa watumishi wa Mungu, baraka kwa Mungu.
Blessing to my parents. Blessing to the servants of God. Blessings to God.
Jana
Young man, listen.
hii taifa la Israeli tunalolisoma kila siku kwamba ni taifa dogo, lakini dunia inatikisika.
This nation of Israel, the one that we read always, that is a small nation, but the world is shaking.
Sio kwa sababu wana nguvu.
Not because they are mighty.
Utajiri wa Amerika asilimia kubwa ni Muisraeli yuko pale.
The riches of America, a big percent of it is the Israel that is there.
Nchi yote tunaona inatikisa duniani, utakuta Israeli wako pale.
Any country that you see is shaking the world. You realize that Israel that there, a great discovery.
Ubunifu mkubwa. Sio kwamba wameumbwa na vichwa tofauti.
It's not that they are created with different head.
Tofauti ya Israeli na wengine ni baraka alizozipata baba yao Yakobo
The difference for Israel and others is the blessing of the father of their father Jacob from their grandfather Isaac.
kutoka kwa babu yao Isaka. Na babu yao Isaka hizo baraka hakuzipata juu juu, alizipata kwa babu yetu Ibrahimu.
And their grandfather Isaac, those blessings you don't know get them partially. He got it to our grandfather Abraham.
Ibrahimu alimbariki Isaka,
Abraham blessed Isaac.
Isaka akabariki Yakobo,
And Isaac blessed Jacob.
Yakobo akabariki watoto 12, yanaitwa makabila ya wana wa Israeli, manake wana wa Yakobo, ambao Mungu alimwambia Yakobo, kwa sababu Yakobo alichokuwa nacho tangu amezaliwa, toka tumboni, anapambania baraka, anapambania baraka.
And Jacob blessed 12 children. They are called the tribes of the sons of Israel. It means the sons of Jacob. That God told Jacob. Because what Jacob had since birth, from the womb, he was fighting for blessing. He was fighting for blessing.
Alipokuwa mtu mzima, anapambana, akili yake kubwa sio ni faulu vipi historia, sio ni faulu vipi hesabu, nitapinduaje baraka zilizo juu ya Esau ziwe juu yangu?
When he was old, he was fighting his great mind. He thought, how should I pass history? How should I pass mathematics? How will I turn blessing which are upon Esau to be upon me?
Leo unashangaa watoto anapambana, nitapateje urithi wa mali za babangu?
Today you're surprised children, they are fighting. How will I get inheritance of the treasures of my father?
Nitapateje ghorofa lile la kule Msimbazi?
How will I get the flat of Msimbazi?
Nitapateje ile gari mzee akifa?
How will I get that car when my father dies?
Hiyo ni laana imebebwa, iko juu ya watoto.
That is the curse that is upon children.
Ukitaka kujua watoto wako wamebeba laana, ni mawazo yao juu ya mali zako.
If you want to know your children are carrying curse, is their thoughts over your treasures, over your worth.
Hawa watoto ukikuta na mawazo hayo, wewe baba, wewe mama, anza kumlilia Mungu abadilishe ufahamu wao, ugeukie kwenye baraka.
These children, if you find they have those kind of thoughts, you father, you mother, start to cry for God to change their understanding, to turn to blessing.
Mtoto mwenye akili anatafuta baraka juu ya wazazi wake, hatafuti pesa juu ya wazazi wake, hatafuti gari kwa wazazi wake, anatafuta baraka.
A sound child is seeking blessing over his parents. It's not looking for money over his parents. It's not looking for treasures over his parents. It's seeking for blessing.
Pesa leo inaisha kesho,
Money today will be finished tomorrow.
baraka haitaisha maisha.
Blessing will never be finished all of your life.
Ona Waisraeli, ni vizazi vingapi vimepita mpaka leo?
Look at the Israelites. How many generations have passed until today?
Miaka elfu ngapi kadhaa tangu alipobarikiwa Yakobo, miaka karibu elfu ngapi?
Thousands of years since Jacob was blessed. About 1,000 of years.
Ila zaidi ya miaka karibu elfu labda moja, elfu mbili, 3,000.
Maybe 1,000 or 2,000 or 3,000 years ago.
Ukifuatilia maandiko soma,
If you follow the scriptures, read.
miaka inaenda 4,000
About 400 years
Waisraeli tangu alipobarikiwa.
since they were blessed.
Alibarikiwa baba huyu mmoja,
Their father was blessed. Only one.
akawabariki watoto wake.
And he blessed his children.
Zile baraka zimeendelea mpaka leo.
The blessings continued until today.
Na ukiona baraka, sasa watoto wako watakuwa hivi, watoto wako watakuwa hivi, na laana nayo inaenda hivyo hivyo.
When they see blessing, our children will be like, our children will be this. And curse also goes the same.
Tangu miaka kadhaa imepita, bado baraka zimekalia watoto wa Israeli.
Since several years have passed, still blessing are sitting on the children of Israel.
Nilisema hivi, unisikilize kijana, unisikilize binti, nisikilize familia.
I said this, listen, young man, listen, lady, listen, family.
Baraka ni jeshi linalotembea na mtu bila kuonekana.
Blessing Is the army which walk with someone without being seen.
Baraka ni jeshi linalotembea na wewe pasipo kuonekana,
Blessing is the army that works with you without it being seen.
na linakupigania bila wewe kuonekana, bila jeshi kuonekana.
And it fights for you without that army being seen.
Linaangusha adui zako bila wewe kuliona.
It pulls down your enemies without you fighting for it.
Wewe unakuta tu njia yako iko safi, wewe unakuta tu mambo yako yananyoka, wewe unakuta tu ukitaka kupanga jambo linafanikiwa.
You just find your way is clean. You just find your things are going well. If you want, you plan something, something prospers.
Baraka zinakusupport.
Blessing supports you.
Katoto kanaenda shule, wewe hauko kule, kanalindwa na nani?
The child goes to school. You are not there. Who is protecting the child?
Kakijifunza juu ya baraka, kakienda na baraka, manake kanaenda na jeshi lisiloonekana.
If he learns about blessing, if she goes with the blessing, it means she goes with the unseen army.
Watoto mnisikilize, tafuta baraka kwa wazazi wako,
Children, listen. Seek for blessing to your parents,
kwa watumishi wa Mungu kanisani.
to the servants of God, at church.
Tafuta baraka kwa Mungu,
Seek for the blessings from God.
tafuta baraka.
Seek for blessing.
Tumewajenga vibaya watoto wetu tangu kanazaliwa, kanaonyeshwa tu hela na utajiri, kwamba ili upate hizi lazima usome.
We've built bad our children. Since birth, they are just shown money and riches. For you to get this, you must study.
Wenzako wamesoma, lakini ukweli sio wote waliosoma ni matajiri, lakini wote waliobarikiwa lazima wafanikiwe.
Your fellows have studied. But the truth, it's not all of them who have studied are rich. But all those who are blessed, they must prosper.
Sasa pamoja na elimu hii, mimi nakugeuza mzazi, anza kusisitiza zaidi ya elimu, zaidi ya elimu unayomsisitiza, sisitiza mtoto wako elimu ya baraka, atakuwa salama,
Now, together with this education, I turn you parents, start to strengthen with the education. Just make your child to understand the knowledge of blessing, and they'll be safe.
atakuwa salama.
They'll be safe.
Tutaenda na hili somo mpaka kila nyumba ibadilike, mpaka kila familia ichange.
We'll go with this lesson until every house changes, until every family changes.
Watoto wetu wanapotea, vijana wanaharibika.
Our children are lost. Youth are being destroyed.
Sikiliza, kijana aliyejifunza elimu ya baraka na laana hawezi kushindana na mtu mzima, hawezi kutukana mtu mzima, hawezi kudharau mtu mzima.
Listen. Youth who have learned the lesson of blessing and curse will never compete with the elder person. He will never insult an elder person. He will never despise an elder person.
Baraka tu inamwambia hapana, utapata shida.
Blessing is what tells him no. You'll be in trouble.
Baraka.
Blessing.
Oh my God.
Hallelujah.
Hujasoma katika maandiko,
Did you not read in the scriptures?
katika kitabu cha Isaya 54
In the book of Isaiah 54, 13.
13, maandiko yanasema hivi. Soma, soma,
The scriptures are saying this.
Isaya 54 mstari wa 13.
soma.
Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani yao, amani ya watoto wako itakuwa nyingi, Yes.
Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani yao itakuwa nyingi, watakuwa mbali. Endelea.
Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia.
Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hautaogopa, na mbali na hofu haitakukaribia. Kwa nini sikukaribia?
Tazama.
Ukiwa na baraka,
Yes.
kuna vitu vinakuja kukupiga havikukaribia.
Ndio.
Hii mambo ya kusema nimerogwa, nimetupiwa, mara nyingi vinakupata kwa sababu baraka haziko juu yako.
Yes. Amen.
Huwezi kumpiga aliyebarikiwa, huwezi kumloga aliyebarikiwa.
You cannot strike the one who is blessed. You cannot bewitch the one who is blessed.
Mtu akibarikiwa na Mungu, akibarikiwa na wazazi wake,
When a person is blessed by God, when he's blessed by his parents,
Yes.
akibarikiwa na watumishi wa Mungu, akabarikiwa na Mungu mwenyewe, huwezi kumpiga
when he's blessed with the servants of God, and blessed with God himself, you will never be able to strike the
Hallelujah.
na huwezi kumweza.
person. And you will never be able to comprehend the person.
Amen.
Kijana, tafuta baraka, utakuwa salama.
Young man, seek for blessing. You'll be safe.
Ndio.
Watoto wetu siku hizi mashuleni, watu wa giza anachukua akili ya mtoto wako anaweka kwenye mtoto wake,
Our children nowadays are at school. People of darkness, they take the mind of your children and they take to them.
anachukua akili ya mtoto huyu anaweka kwa mtoto huyu.
They take the mind of this child, they put in that child.
Mtoto wako anachezewa tu.
And your child is just laid.
Why?
Kwa nini?
Hajui maana ya baraka.
He doesn't know the meaning of blessing.
Mtoto yoyote kuanzia kwa wazazi wake, lazima ujifunze kumbariki mtoto wako,
Any child from his parents, you must learn to bless your
Amen.
lazima ujifunze kumfundisha baraka.
child. You must learn to
Yes.
Kila asubuhi mbariki,
teach the blessing. Every morning, bless the child.
mfundishe kupata baraka, mfundishe kupiga magoti apate baraka.
Teach them to get blessing. Teach them to kneel down and get blessing.
Yes.
Ndio
Yes.
Unajua kuna watu hata elimu ya Biblia hawana.
You know, there are people that even the knowledge of the Bible they don't have.
Nilienda siku moja Umasaini.
One day I went to Masai community.
Watoto wakiona watu wazima anapeleka kichwa.
When children see the elder, they just put their heads.
Hawajui, lakini wanajua kuna nguvu fulani.
They don't know, but they know there is a certain power.
Kazi yake ni kunyenyekea, kapelekea kichwa, anakekea mkono.
You put his head and you their laid hand.
Sasa wewe jifunze kwa wazazi wako.
Now learn from your parents.
Yes.
Sio tu baba nipe hela ya shule.
Not Father, give me the money.
Baba nipe baraka.
Father, give me blessing.
Ndio.
Baba nibariki.
Father, bless me.
Touch me and bless me.
Yes.
Niguse na unibariki.
Mtumishi wa Mungu nibariki.
Touch me and bless me, servant of God.
Na usemi tu umesimama nibariki.
And you're saying you stand and bless me.
Hata kabla hujasema umeshapiga magoti.
Before you even say it, you've already knelt.
Nini unataka? Nataka baraka.
What do you want? I want blessing.
Wafundishe watoto wako kuomba nguvu isiyoonekana.
Teach your children to pray and ask for the power which is unseen.
Hiyo ndio ya maana.
That is what important.
Wewe kazi yako ni kuchapa tu. Hujajua bado shuleni. Hesabu inakushinda.
You didn't know what to do. You did this part.
Hata Kiingereza mfundishe mtoto baraka.
No. Teach your child blessing.
Huyo mtoto akijifunza kuhusu baraka, una mtoto na atafika mbali.
That child, if he learns about blessing, you have a child and you reach far.
Yes.
Mwanadamu akipoteza elimu ya baraka na laana, anakuwa zaidi ni mnyama zaidi ya mnyama.
If a human being loses the knowledge of blessing and curse, is more than an animal.
Kuna siku hata thamini wazazi.
That day you won't value parents.
Kuna siku ataona wewe mzazi ni kama mtu.
That day you will see your parent as a person.
Kuna siku itafika kama Ulaya, utapelekwa kutunzwa na nyumba za watunza wazee.
The day will reach like Europe. They will take you to the homes where they take care of elders.
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Kwa sababu hajui maana ya baraka.
Because they don't know the meaning of blessing.
Mtoto anayejua baraka hawezi kupeleka mtoto wake, mzazi wake mbali na yeye.
A child who knows blessing, he'll never take his parent far from him.
Sikilizeni.
Listen.
Zamani unajua mashule mpaka tunakalilishwa nyimbo, tulikuwa tunaimbaga nyimbo zingine, karudi baba mmoja toka safari ya mbali. Mmewahi kusikia hiyo?
Yes.
Karudi baba mmoja toka safari ya mbali, kavimba yote mapaja na kutete, watoto wake waka ili
Toka safari ya mbali, kavimba mapaja na kutetemeka mwili, watoto wake wakaja ili kumtaka hali na nauli wafae maishani.
wakataka naka iwafae maisha. Ndio. Sasa kwa shuleni kule, ona mahali, ona kauli anaitoa sasa.
Now at school, look at this. They said that is if you want treasures, you will find them at farm.
Eti mkitaka mali mtazipata shambani. Ni kweli, lakini kilichotakiwa kuwafaa kwa tafsiri ya Biblia, walikuwa wanataka baraka.
It's true. But why was supposed to be worth of them and the interpretation of the Bible, they wanted blessing.
Sema baraka.
Blessing.
Namuomba Mungu abariki familia yako.
I pray that God will bless your family.
Wiki hii tunafanya kazi ya kung'oa laana kwenye familia.
This week we are doing the work of
Yes.
Kung'oa miti ya laana kwenye familia.
uprooting curse, uprooting the trees of
Amen.
Kung'oa mapando ya laana kwenye familia.
curse in the family, uprooting the plants of curse in the family.
Amen. Ndio. Yes.
Na kupanda miti ya baraka kwenye familia.
Hallelujah. And plant the trees of blessing the family. Hallelujah.
Oh Jesus, Jesus.
Yes.
Glory.
Shakata baba baba baba.
Thank you, Jesus.
Pokea baraka familia.
Receive blessing, family.
Amen.
Na leo kuna mambo yatatokea kwenye familia nyingi.
And today there are many things which will happen in
Yes.
Kuna vitu vitateketea na kuna vitu vitafufuka.
many families. There are things which will be burned. And there are things which will be risen
Yes.
Kuna waizi wa giza watakamatwa.
again. There are thieves of darkness who will be arrested.
Ndio.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Arise.
And shine.
And shine.
Nasikia upako.
Feel the anointing. Hallelujah.
Ulipokuwa unasoma ulimaliza pastor?
Anasema na watoto wako wote watafundishwa na Bwana.
Pale pa kwanza.
Eh?
Pa kwanza anasema hivi, nisije nikaipiga dunia kwa laana. Nitageuza mioyo ya watoto kuelekea wazazi.
I turn the heart of children to their fathers.
Kwa lugha nyingine, kuna wakati mioyo ya watoto na wazazi itakaa mbalimbali
There are times the hearts of parents and children will stay far Because we don't teach them.
kwa sababu hatuwafundishi. Mungu anaamua kurudisha roho ya Eliya,
God is deciding to put back the spirit of Elijah to turn the children's hearts
kuigeuza mioyo ya watoto iwaelekee baba zao.
to go to their fathers.
Na ni rahisi sana mioyo ya watoto kukaa mbali na baba kuliko mama.
It is very easy for the hearts of children to stay far from
Yes.
Ndio Mungu anawatetea wazee pale, atageuza mioyo kuelekea kwa watoto, kwa baba zao,
father more than the mother. And God is defending the fathers there. He will turn
Ndio.
na mioyo ya baba zao kuelekea watoto wao, nisije nikaipiga dunia kwa laana.
the hearts of children to their fathers and the fathers to their children, so that I may not strike the world with curse.
Ndio.
Mungu aponye familia zetu.
May God heal our families.
Amen.
Ukombozi ni msalabani tu.
Redemption is at the cross
Amen.
Ukombozi ni msalabani tu.
only.
Yes.
Redemption is only at the cross.
Yesu alifanyika laana kwa ajili yetu.
Jesus was made curse for us.
Hallelujah.
Ile laana alibeba,
Ndio.
That curse he carried.
lakini sio kwa wote, kwake aaminie.
But not to all, to those who believe.
Yes.
Na sisi tulioamini lazima tujifunze maandiko.
And for us who believe, we must learn the scriptures.
Baraka zinapatikanaje?
How do we find blessing?
Baraka kwa mtoto au kijana au kwa mtu yoyote ni sehemu tatu.
Blessing to a child or young man or to any person is only three places.
Sehemu ya kwanza, baraka zote anatoa Mungu, lakini amezigawa kwenye channel.
The first place, all the blessings God is giving, but He's put them in the channel.
Channel ya kwanza ameigawa kwa wazazi wako, baba na mama yako.
The first channel, you have given it to your parents, your father and your mother.
Channel ya pili kwa watumishi wa Mungu.
The second channel, to the servants of God.
Channel ya tatu ndio unakutana na Mungu mwenyewe.
The third channel, you meet God Himself.
Tuone shuhuda.
Let us see testimonies.
Ayaya.
Eliza, nimesumbuka ndani ya miaka 7.
And shine. Na wewe miaka 7.
Kulikuwa ndani kwangu popo miaka 7.
Miaka 7.
Imeteketeza uchumi wangu wote.
Popo alikuwaje mama?
Popo alikuwa anaruka ndani kila dakika.
Popo mmoja tu.
Wengi.
Hilo ni jeshi la adui. Mama, hebu tuambie, walikuwa wanaruka miaka 7 wanatembea kwenye nyumba yako?
Kwenye nyumba yangu silali usingizi, nasikia juu ya singboard humo wanaruka. Uchumi wangu ng'ombe karibu ya 35 wote wamekufa. Nilikuwa nafanya biashara ya mahindi ikafa zaidi ya milioni 45.
Zikafa.
Lakini nilivyokaa siku moja ya tarehe 9 nikasema, Mungu wa madhabahu ya Inuka Uangaze, nimechoka tabu hii ya umaskini, naomba popo hawa waondoke kwenye nyumba ya maji na mafuta.
Ndio. Kwenye nyumba yako. Ulikuwa unafuatilia maombi.
Maombi ya komboa familia, popote waliondoka,
Popo wakakimbia.
wakakimbia mpaka saa hizi nalala usingizi, wamepotea
Waliondoka walienda wapi? Na hao walio hapo?
au walikufa.
Siku umeonyesha umemwaga maji ya upako.
Ndio.
Haleluya. Mama, kwa hiyo ulipomwaga maji ya upako, hao popo waliangukaje?
Walidondoka, wengine waliruka
Ulimwagia kule darini,
ndani, watoto wakafumua bati juu, wakarusha maji ya upako.
wakarusha. Aha, nini kikatokea?
Popo walitoka makundi zaidi ya 1000
Wanakimbia. Hao wengine wakafa.
wanakimbia na wengine wakafa. Tuliwakusanya sehemu moja tukawapiga picha
Walikuwa wameanguka ndani ya nyumba au nje?
ndani ya nyumba, wameanguka
Wameanguka. Wewe ndio nani?
Naitwa Furaha Enoch Alpakshad.
Huyu alikuagiza mafuta
Ndiyo, huyo aliniagiza mafuta nikamtumia maji na mafuta.
ukamnunulia hapa.
Ndiyo.
Alafu nini kimetokea? Amekuja kuleta ushuhuda.
Aliniambia kuna popo wengi wamekufa na mguuni alikuwa na alama, sijui ilitokea wapi.
Aha. Mguu.
Mguuni ndiyo.
Mama, mguu ulikuwa una alama gani?
na alama 3.
Kwenye mguu?
Ndiyo, nyeusi tu.
Alama za nini? Zilitokea tu. Sasa nini kimetokea?
Nilikuwa na mgongo nasumbuliwa, nyonga zote nikitembea kama nimeinama hivi.
Kabla ya popo hawajakufa. Baada ya popo kufa,
Saizi naona niko vizuri, mgongo umepona, kichwa kiko wazi, kinawaza biashara.
mgongo umepona. Kilikuwa kiwazi.
Akiwazi.
Nataka muelewe Mungu amekuja kuwasaidia.
I want you to understand that God have come to help you.
Kama kuna aliyetumwa kukufunga, nimetumwa kukufungua.
If there is anyone who was sent to bind you, I'm sent to deliver you.
Kama alitumwa kukufunika kichwa, nimetumwa kukufungua kichwa chako kione, kifanye mambo makubwa.
If they are sent to Bind your head, I'm sent to you. Open your mind so that you may do great things.
Ai, mama umefurahi?
Nimefurahi sana.
Nani amekufungua?
Yesu.
Njoo hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Eliakunda Stefano, ni mzaliwa wa Moshi Kilimanjaro, wilaya Moshi vijijini, kata ya Kahe Mashariki, kijiji cha Kiomu, mtaa wa Majengo.
Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Nina ushuhuda, nataka nimwaibishe shetani mbele ya madhabahu hii.
Karibu.
Mwaka 2022 tarehe kati ya 14 au 15 ya mwezi wa 4, yani asubuhi nikaamka nikaona kwenye mguu wangu kuna alama za chale kama mbili.
Ndiyo. Chale.
Ndio.
Aha.
Zile chale mimi nikachukulia labda ni mkwaruzo tu, labda nimekwaruzwa na kitu kwenye pirika pirika za maisha, kumbe sijui kilikuwa ni kitu kibaya. Siku zilipozidi kwenda kikatoka kikawa kidonda.
Aha.
Kidonda kimenisumbua mtume kwa miaka 4 mfululizo.
Kidonda hicho.
Kidonda. Ndio. Yaani nimetumia mamilioni ya pesa.
Uliamka tu ni chale.
Ni chale mbili zilichale.
Umechanjwa.
Yani chale mbili, yani wamechanja kidogo sana yani. Hata zile chale za kuchanjwa kwa waganga ni kubwa, lakini pale walichanja kidogo kweli yani.
Kikawa kidonda hivyo.
Kikawa kidonda hivyo kwa miaka 4.
Ndio.
Kimenisumbua, nimetumia milioni kadhaa za pesa kujitibu kwa hospitalini na kwa waganga wa kienyeji.
Ndio. Aha.
Kwa sababu kwa kipindi hicho nilikuwa nachukulia labda madhabahu hizi ni usanii usanii, kumbe panatibu panaponya kweli.
Ulifikiri huu ni usanii eh?
Mungu wa maeneo haya anatisha.
Amen. Aha.
Nikaanza mtume kufuatilia kwenye operation. Kwanza kipindi hicho kabla operation Komboa Familia, nikawa nakuja kanisani, madhabahu ilikuwa kule kabla hawajahama kule.
Aha. Ndio.
Nikawa nakuja nafuatilia ibada, narudi. Lakini kipindi hicho niseme ule ukweli wa Mungu, nilikuwa nakuja afu nikirudi naweza nikaja Jumapili kanisani, Jumatatu naenda kwa mganga wa kienyeji.
Ulikuwa unachanganya
Kwa nilikuwa nachanganya. Kwa hiyo ile hali imenichukua kwa muda mwingi, nikanikuta sasa nikienda Jumatatu kwa mganga wa kienyeji, Jumanne ni zamu ya kwenda hospitali kufunga, natoa shilingi 5,000 kufunga. Baada ya siku mbili nilikuwa natoa shilingi 5,000 tano. Na kwa waganga naenda kutolewa hela nyingi, na bado Jumapili tena nakuja kanisani. Ikafika kipindi yani nikaona da, mbona hii hali inazidi kuwa mbaya. Nikasema ngoja nipambane tu hivyo hivyo, kwa sababu hata Mungu ukipambana najua utafanikiwa. Na watu wengine wananitia moyo, wananiambia ukipata tatizo natakiwa uhangaike huku na huku.
huku na huku.
Kumbe ile huku na huku ilikuwa inanipoteza. Lakini baada ya kuja kusimama kabisa kabisa kusimamia madhabahu hii, nimepokea uponyaji.
Aha.
Yani namshukuru Mungu, na Mungu akutunze akupe miaka mingi mtume.
Pigia Yesu makofi. Umepokea uponyaji.
Nimepokea uponyaji kwa sasa hivi huu hapa, huu hapa.
Mguu wako ukoje sasa hivi?
Ndio ulikuwa una kidonda huu.
Ah. Weka tu juu hapo mguu uone. Kuna watu ambao ni wakina Tomaso huwa hawaamini.
Huu hapo, washirika wenzangu angalieni muone mguu umenisumbua sana huu. Umekula mamilioni ya pesa.
Mamilioni ya pesa.
Ni kweli mtume.
Nani amekuponya?
Yesu.
Umelipa milioni ngapi kupona kwa Yesu?
Sijatoa chochote yani.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kidonda kile cha kwanza kiko wapi? Tuone. Bwana amekuponya. Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo hapa.
Kuna bado kuna ingine ilinitokea tena mkononi, yani kabla sijapona hichi 2024, kidole hichi kidogo hichi cha mkono wa kulia, nikalala asubuhi nikakuta kimetobolewa kama na sindano yani.
Kama wale wanavyochoma wanavyochukua damu.
Kama wale mtu anavyoenda kupima damu unavyotobolewa sana, mimi kikawa kimetobolewa hapo kidogo. Na nikachukulia labda masiara masiara, siku zinavyokwenda paliniletea mabadiliko makubwa mpaka nikaona kama sasa huu mkono utakuja kukatwa.
Aha.
Ikabidi nikawa nafuatilia pia kwenye nani ibada zako, nafuatilia Jumanne, Jumapili. Hivyo hivyo nikaona mabadiliko mpaka Mungu akasaidia. Siku moja nikaenda hospitali moja, sio vizuri kuzitaja taja.
Ndio, usitaje.
Wakanichukua nyama kidogo kwenye kile kidole, wakasema mbona hichi kidole hali yake ni mbaya sana. Ngoja tukate.
Ndio hicho.
Ndio Ndio hicho hicho.
Ni kidole chako hicho. Aha.
Kwa kipindi hicho, na kuna picha nyingine tena ilipandisha sumu kama nimeng'atwa na nge yani hivi hizi pingili pingili tatu zileka sumu kabisa.
Ah.
Basi sasa nilipoenda kwenye ile hospitali wakaniambia Jumatatu, siku hiyo ilikuwa ni Jumamosi. Wakaniambia Jumatatu Tumechukua nyama ya sampo ya nyama zako hapa, tumeona hii hali yake ni mbaya sana, tutakuandikia Jumatatu uende Muhimbili ukaonane na madaktari bingwa.
Aha.
Mimi niliporudi nyumbani kulala usiku, ina maana kuamkia Jumapili, roho yangu ikakataa, ikaona ka hapa nikienda Muhimbili, unajua Muhimbili hawezi kukabiliana kama vitu vingine ni vya kichawi, watakuwa haviwezi, nitakuja kukatwa mkono bure, bora nikimbilie kwenye madhabahu.
Wakimbilia hapa.
Nikakimbilia hapa. Kipindi hicho madhabahu iko kule upande wa pili.
Aha.
Nikaja kufika siku hiyo ilikuwa ni Jumatatu, nimefika pale ilikuwa watu wanaonana na wewe ni watu wa mikoani, lakini wale watendakazi wako na washukuru, wakanipa nafasi ya upendeleo, wakasema baba, hali yako ni mbaya, ngoja tukuunganishe na wewe uonane na mtume leo akuwekee mkono.
Ndio.
Uliponiwekea mtume mkono, kwa kweli mkono ulibadilika, maana nilikuwa silali, yani mkono yani una ganzi kuanzia huku mwanzo wa bega mpaka mwisho, yani silali, yani mpaka nikasema ugonjwa gani, mbona unanitesa namna hii, yani mpaka natamani kufa.
Haulali. Baada ya kuwekewa mkono
Baada ya kuwekewa mkono, kwa kweli mkono ulipona na nikatulia, nikapata usingizi vizuri.
ndio huo hapo.
Ndio huo hapo huo kidole ndio hicho.
Pigia Yesu makofi ya juu.
Amen.
Nani mtenda miujiza?
Yes.
Umefurahi baba?
Nimefurahi sana mtume, tena Mungu akutunze akupe miaka mingi wewe na familia yako, ili uokoe vizazi na vizazi.
Ndio. Amen. Njoo hapa. Nani mtenda miujiza? Haleluya.
Amen.
Tuone ushuhuda WhatsApp.
Amen. Ameweza kusema shalom. Kwa majina naitwa Eribariki, natokea Nairobi. Namshukuru Mungu, nilikaa ndani ya miezi 3 bila kazi, na nikiitwa kazini, nikishaongea na bosi ananiambia atanipigia kesho, basi hanipigii tena, na hata nikimpigia ilikuwa hawezi kupokea simu yangu. Lakini ilikuwa ni usiku, nikasikia mapaka yanalia sana, yanapishana karibu na dirisha yangu. Nikaanza kujiunganisha na operation hii ya Komboa Familia. Namshukuru Mungu amenitendea, sasa hivi nimepata kazi, mapaka hayalii tena, na niliandika maombi 12 mengi, Mungu amenijibu, nimepata kazi, nimenunua usafiri. Asante Mungu, mtume Mungu akubariki. Hakika madhabahu Inuka Uangaze inatenda. Amen. Ameanza kusema shalom shalom. Kwa jina anaitwa Baraka Samson Ndambasia kutoka Morogoro Mlimba. Mtume, mimi nilikuwa nasumbuliwa na tumbo ndani ya miaka 2. Nilienda hospitali nikatumia dawa sikupona. Nikaja madhabahuni Kawe kwenye maombi siku ya kwanza ile ile Mungu akaanza kunifungua. Namshukuru Mungu nimepona tumbo, sijaumwa tena. Pia nilikamata mwizi wangu baada ya operation Komboa Familia na kumwaga maji na mafuta ya upako. Mjusi alinasa kwenye neti yangu, nikamwagia maji akafa pale pale. Namshukuru Mungu, niliandika maombi ninunue kiwanja kirahisi, nimenunua kwa bei rahisi sana mpaka siamini. Namshukuru Mungu, hakika Mungu akutunze mtume, uzidi kuishi, uzidi kutusaidia wengine na kizazi kijacho. Amen. Ameanza kwa kusema arise. Kwa majina naitwa Boniface Chamazoli nakaa Tandale, Dar es Salaam. Mtume, namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea kupitia madhabahu ya Inuka Uangaze. Baada ya kufuatilia Operation Komboa Familia jana, mtume alivyosema mwaga maji nyumba nzima, nikamwaga na nikasema tumwage hadi chini ya kitanda, nikamwaga pia. Baada ya hapo nimekuta leo mjusi chini ya kitanda amekauka kama kuni. Mtume, nashukuru Mungu. Baada ya hapo nimefunguliwa kiuchumi, namwombea mtume miaka 1000 ili aweze kusaidia vizazi na vizazi. Amen. Ameanza kwa kusema arise. Naitwa Mama Briana, natokea Mbeya. Namshukuru Mungu wa madhabahu ya Arise and Shine kwa matendo makuu aliyonitendea katika familia yangu. Nilikuwa nafuatilia ibada mbalimbali na Operation Komboa Familia, hakika nilimuona Mungu katika maisha yangu. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa ameifungua biashara yangu. Mwanzo nilikuwa siuzi kabisa, au nikiuza nauza shilingi 2,500 tu kwa siku, ila kupitia madhabahu ya Arise and Shine sasa nauza hadi 80,000 na kuendelea kwa siku, na biashara yangu inazidi kukua. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu, alikuwa anasumbuliwa na mgongo. Baada ya kufuatilia maombi kupitia TV, mume wangu alipona kabisa. Pia mume wangu alikuwa anakunywa pombe sana, ila baada ya kutumia maji na mafuta ya upako, mume wangu sasa ameacha pombe. Na pia mume wangu alikuwa hakubaliki kazini, lakini baada ya maombi ya Operation Komboa Familia, sasa mume wangu anakubalika kazini na ameongezeka katika ufanisi. Namshukuru Mungu wa madhabahu ya Inuka Uangaze.
Familia yangu imeuona mkono wa Bwana. Hakika Mungu ampe maisha marefu Mtume Boniface Bulldozer Mwamposa, abarikiwe.
God.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus.
Inua sasa mkono wako juu.
Lift up your hand.
Sema asante Mungu kwa ajili ya watu wa nyumbani kwangu.
Say thank you, God, for the people of my house.
Asante Mungu kwa ajili ya watu wa nyumbani kwangu.
Leo nitawabarikia
Leo nitawabarikia
Today I'll bless them.
watoto wangu,
My children,
watoto wangu,
familia yangu.
my family.
familia yangu.
Ninainua mikono yangu.
Ninainua mikono yangu.
I am lifting my hand.
Asante kwa nyumba yangu.
Asante kwa
Thank you for my
Asante
nyumba yangu.
house.
kwa familia yangu.
Asante kwa
Thank you for my family.
Paza sauti, mwambie Mungu asante
familia yangu. Baba, ninakushukuru
Raise the voice and tell God thank
kwa ajili ya watu wa
kwa ajili ya familia
you.
nyumbani mwangu.
Thank you for the
yangu, kwa ajili ya watu wa
Leo
people of my house.
nyumbani
ninawabarikia.
Today I bless them.
kwa ajili ya watoto wangu. Ninawabarikia leo.
Wabariki.
Ninakushukuru
Baba yangu,
Bless
Mungu kwa mkono mwaminifu.
Wabariki.
Bless them.
Wabariki.
Asante Mungu kwa mkono wako.
Bless them.
Wabariki.
Ninawabariki watu wa nyumbani
Bless them.
Wabariki.
mwangu.
Bless them.
Naibariki familia yangu.
Wabariki.
Bless them.
Nabariki watoto wangu wa kiume na
Wabariki.
Bless them.
wa kike, watu wa nyumbani mwangu.
Nabariki Bwana watu nyumbani mwangu.
Ninawabariki, nawaachilia baraka kwa jina la Yesu Kristo.
Natamka baraka, naachilia baraka, baraka ya ukuu, baraka kutawala, baraka za kumiliki,
Ramba shakatarabu ropa takatariba
Shakata
baraka za ukuu.
bushika
baba baba baba.
Ninaachia baraka, natamka baraka juu ya watoto wako, watoto wako Bwana.
ikataramba baba riapa katareba bushakatara.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Chukua maji pale ulipo.
Take the water where you are.
Inua juu. Leo mambo 12 tutaombea mwishoni.
Today, 12 prayers will pray for them at the end.
Inua maji. Tuna kazi ya kusafisha nyumba.
Lift up your water. We have the work.
Tuna kazi ya kusafisha familia zetu.
We have the work to cleanse the house and cleanse your family.
Kila laana lazima zitoke.
Every curse must depart.
Tunakaribisha majeshi ya baraka.
We welcome the forces of blessing.
Tunasambaratisha majeshi ya laana.
And we scatter the forces of curse.
Yes.
Sikiliza, hata kama waliokulaani walishakufa,
Listen, even if those who cursed you are dead,
mimi kama mtumishi wa Mungu ninakubariki leo.
I, as a servant of God, I bless you today.
Sema Baba, naamini baraka zako.
Father, I believe in your blessing.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya maji haya,
Father, thank you for the water.
nayaweka wakfu.
I set them apart to be
Ya maji ya upako,
Yes.
anointing water and not normal water.
yasiyo maji ya kawaida. Maji pokea upako
Water receive anointing
Yes.
wa ishara na miujiza,
Ndio.
of signs and miracles, healing and
ponyaji na maajabu,
Yes.
wonders.
na kutuma ukatumika na nguvu za Mungu.
Send you to be used with God's power.
Popote ulipo, maji na kuweka wakfu.
Wherever you are, water, I
Amen.
Na yabariki maji haya yote,
consecrate you. I bless all these waters
Yes.
yawe maji ya upako,
to be anointing water
Hallelujah.
yasiyo maji ya kawaida.
and not normal water.
Yes.
Upako wa kusambaratisha kila kazi ya giza,
Anointing of scattering all works of
Yes.
upako wa kusambaratisha kila laana, kila aina ya kambi ya Washami,
darkness. Anointing of scattering every curse.
Yes.
Every cup of Syria.
kila kambi za maadui zisambaratike katika jina la Yesu Kristo.
Every camp of the enemies. They be scattered in the name of
Amen.
Na kila familia ipokee uponyaji,
Jesus. And every family may it receive
Hallelujah.
kila familia ifunguliwe,
healing. Every family may it be delivered.
Amen.
chochote cha giza kikateketee,
Anything of darkness may it be
Amen.
viumbe vya kichawi viteketee, viumbe vya angani vya giza viteketee, vya ardhini vya giza viteketee, vya baharini viteketee vya giza, chochote kinachotumika cha giza kiteketee.
consumed. Creatures of darkness may they be consumed. And the creatures of darkness of the sky may they be destroyed. The creatures of the ones of the ocean of darkness may they be, anything of darkness may it be
Amen.
Maji pokea upako.
destroyed. Water receive anointing.
Amen.
Amen.
Bila kuchelewa, chukua maji, kunywa kidogo,
Without further ado, take the water and drink.
kunywa kidogo, kunywa kidogo.
Drink.
Sasa chukua hayo maji, anza kurusha kwenye nyumba yako. Rusha kila eneo kwenye familia yako. Tangaza, naibariki nyumba yangu, naibariki familia yangu, naibariki nyumba yangu, naachilia baraka, naachilia baraka, naachilia baraka, naachilia baraka nyumba yangu yote, kila laana sambaratika.
Sprinkle in your family and declare, I bless my house. I bless my house. I release blessing. I release blessing. I release blessing. I release blessing. My whole house. Every curse be scattered.
Rusha maji mpaka vyumbani, kila vitu vya giza viteketee, kila uganga uteketee, kila mazingaombo yateketee.
Sprinkle water even at home. Everything of darkness may they be destroyed. Every witchcraft may they be destroyed. Every magic may they be destroyed.
Achilia, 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 achilia,
Release, release, release.
achilia upako kwenye nyumba yako, kwenye ardhi yako, nje na ndani, juu ya bati, juu ya dari.
In your house, in your land, in and out, over the roof, over the rooftop.
Rusha maji ya upako, rusha maji ya upako, rusha maji ya upako, rusha maji ya upako, rusha maji ya upako.
Sprinkle anointing water. Sprinkle anointing water. Sprinkle anointing water. Sprinkle anointing water. Sprinkle anointing water.
Achilia upako, achilia upako, achilia upako, achilia upako.
Release anointing. Release anointing. Release anointing. Release anointing.
Kama unatoka nje, achilia upako hata nje.
If you went out, release anointing even outside.
Rusha kote maji ya upako.
Sprinkle anointing water.
Kuna vitu vinateketea saa hii ninapoongea.
The things which are destroyed now as I speak.
Kuna giza linaanguka saa hii ninapoongea.
There's darkness which is falling now as I speak.
Kuna mikosi inaanguka saa hii ninapoongea.
There are bad luck which are falling now as I
Kwa
Kuna mauti inaanguka
speak.
jina la Yesu kataramba
saa hii ninapoongea.
There are things of darkness
baba.
Kuna uchawi unateketea saa hii ninapoongea.
which are falling now as I speak. There's witchcraft that is destroyed now as I speak.
Kuna viumbe vinateketea saa hii ninapoongea.
There are creatures of darkness which are destroyed now as I speak.
In the name of Jesus, fire, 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 fire.
Kwa jina la Yesu, moto, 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 moto.
Fire, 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 fire.
Moto, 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 moto.
Yes.
Achilia upako.
Release anointing.
Achilia upako.
Release anointing.
Shakataramba baba.
Achilia upako.
Release anointing.
Achilia upako.
Release anointing.
Yakata baba baba baba.
Oh,
Yakata baba baba baba.
Yambarababandore
Yakata baba baba baba.
Rikatareba shekatareba riandarababa shakatarababa rikatareba shakatareba
Achilia upako.
katanamamamo sheketereba ritarambamando bokikatareba ropo shakatarababa mama matia greshene
Yesu. Kila mmoja inua mikono yako juu.
Everyone lift up your hand.
itiribibi nduribabo shandaraba.
Sema Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu,
Father, in the name of Jesus,
Nainua maombi 12.
nainua maombi 12.
I lift my 12 prayers.
Naomba kwa ajili yangu
Naomba kwa ajili yangu
I pray for me
na kwa ajili ya watu wote walioandika.
and for all the people who wrote the prayer.
na kwa ajili ya watu wote walioandika.
Ninaombea maombi 12.
Ninaombea maombi 12,
I pray for 12 prayers.
Ombi la kwanza mpaka la sita.
ombi la kwanza mpaka la sita,
The first prayer to the sixth prayer.
Na ombi la sita mpaka la saba.
The sixth prayer to the
na ombi la sita mpaka la saba,
Na ombi la saba mpaka la
seventh prayer.
na ombi la saba mpaka
12.
The seventh to the 12th prayer.
la 12.
Ninainua mbele zako Mungu.
Ninainua mbele zako Mungu,
I lift them before you, God.
Naomba unitendee.
naomba unitendee,
I pray that you answer.
Naomba unitendee.
naomba unitendee,
I pray that you answer.
Naomba unijibu.
naomba unijibu,
I pray that you answer my prayer.
Naomba nitendee.
naomba unitendee.
Pray that you answer.
Anza kuomba.
Start praying.
Baba Mungu mwema, na mikononi mwako ombi la saba, ombi la nane, ombi la tisa, ombi la 10, la 11 na la 12. Ukaijibu Bwana, ukaijibu kila mmoja, ukaijibu kila familia, ukawajibu kila watoto.
Karaba. Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Amen.
Sema Baba,
Baba,
Father,
asante kwa neema yako
asante kwa neema yako
thank you for your grace and your
na kibali chako.
kibali chako
favor.
Nimepokea
I have received
nimepokea.
kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Sikiliza kila mmoja, utanisikiliza.
Listen, everyone here, families have gathered.
Huu ni wakati wa kubariki familia yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
This is the time to bless your family. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Popote pale ulipo, nataka uinue mkono wa kulia juu.
Wherever you are, I want you to lift up your right hand.
Kama wewe ni mzazi, kama watoto wapo au hawapo, wakiwepo ni vizuri utawagusa kichwani, lakini kama hawapo utagusa tumbo lako au kiuno chako kama ni mwanaume.
If you're a parent, whether the children are there or they're not. If they're there, you'll touch them in their head. But if they're not there, you'll touch your stomach or you
Yes.
Tamka baraka,
waist your man. Declare blessing.
waambie tu nakubariki mtoto wangu, naomba Baba, naachilia baraka juu ya
Just tell them, I bless you, my child.
Yes.
mikono hii, naachilia mafuta ya baraka
Father, I release blessing over these hands.
Yeah.
I release the oil of blessing from
kutoka kwa wazazi
Ndio.
parents to go to children.
kwenda kwa watoto. Na mimi kama mtumishi wa Mungu nawabariki wazazi hawa na nabariki familia zao.
And I, the servant of God, I bless your servant. I bless their families.
Natamka na ibarikiwe familia yenu.
I declare, may this family be
Yes.
Mtakuwa wakuu mbele za watu,
blessed. Be great before people.
Amen.
mtabarikiwa mjini na mashambani,
You'll be blessed in the city and in the farm, in the field.
Amen.
mtakaa mahali pa manono ya nchi,
And you'll dwell in the place of the
Amen.
mahali penye faida kubwa patakuwa penu,
fat of the land. And the
Yes.
mahali pa manono ya nchi patakuwa penu,
area of great profit will be yours. And the place of
Amen.
mahali penye mafanikio patakuwa mahali penu.
the fat of the land will be yours.
Ndio.
A place of prosperity will be yours.
Watu wengine watawatumikia nyinyi,
And other people will serve
Yes.
wewe na watoto wako mtakuwa watu wakuu.
you. You and your children. You'll be great people.
I bless you in Jesus name.
Nakubariki kwa jina la Yesu.
Yes.
Pale pale ulipo, kama upo, kabla sijakuombea maombi haya, gusa watoto wako, waguse kichwani, mwambie nakubariki.
Right where you are, before I pray these prayers, touch your children, touch their heads and tell them, I bless you.
I bless you, I bless you, I bless you.
Nakubariki, nakubariki, nakubariki.
Mwambie nakubariki, utakuwa baraka, utakuwa mkuu mbele za watu, utakuwa mtoto wa baraka.
Nakubariki, you'll be a blessing. You'll be great before. You'll be a child of blessing.
Ndio.
Hautakuwa chini ya watu wengine,
Rapapapapa sheketiri babu.
You won't be under other people.
yani hautakuwa mtumwa kwa watu wengine.
Be a slave to other people.
Shakatarabababando
Jeshi la baraka litakulinda.
The force of blessing will
Rikatareba shakatarababo.
Mbariki.
protect you.
Kama ni mwanaume, gusa kiuno chako.
Rekatareba shakatarababa.
If it's your man, touch your waist
Kama ni mwanamke, gusa tumbo lako kama
Ramanena
If you're a woman,
watoto hawapo.
moshiketiri baba.
touch your womb.
Kama wapo, wawekee mkono,
Ritareba shakatareba
If they are there, lay hands.
waambie nakubariki.
babu.
Tell them I bless you.
Randarababa
Waguse,
Touch them.
kusiribukotori babu.
waguse.
Inanena masikarababo shiketiri babu.
Touch them.
Rapo shakata bababa.
Rapashakatareba mokatareba bosiketiri babu.
Repo kotara bababa.
Mokatareba kushiketerebebe.
Ribo shakata bababa.
Rokatarama mandareba shakatarabu. Shakataraba baba sikete.
Kwa jina.
Jina la Yesu.
Ni vizuri sana. Sio kila siku lazima tu waombee maombi mengi watoto.
Not necessarily you pray a lot of prayer, just bless them.
Wabariki tu. Ninakubariki mtoto wangu.
I bless you, my child.
Yes.
Ninakubariki mtoto wangu.
I bless you, my child.
Wabariki.
Bless them.
Wabariki.
Bless them.
Acha kunyamaza.
Stop being quiet.
Bariki uzao wako.
Bless your offspring.
Kwa jina. Kabla sijaenda kutamka haya, shika simu yako kila mmoja.
Before I speak this, hold your phone, everyone. Everyone.
Inua juu.
And lift it up.
Naenda kubariki nyota yako, maisha yako.
I bless your star. I bless your life.
Barikiwa unapotoka na kuingia.
Be blessed when you go in your way in and way out.
Kibali cha Mungu kiwe juu yako.
May the Favor of God be upon you.
Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa nafasi hii.
Father, in the name of Jesus, thank you for this position.
Nabariki watoto wako wanapoenda kutoa shukurani zao.
I bless your children as they're going to give their thanksgiving, their seed.
Mbegu zao. Wameshika mbegu zao za Injili, wameshika mbegu zao za sadaka, shukurani zao.
They are holding their seed of the gospel. They are holding their seed of offering, their thanksgiving.
Ninawabariki kiuchumi, nawabariki kibiashara, nawabariki kwenye kazi, nawabariki kwenye maisha, nawabariki nyota zao, mkabarikiwa na mkafanikiwa.
I bless them in economy. I bless them in business. I bless them at work. I bless them in life. I bless their stars. May you be blessed and be prosperous.
Pokea baraka za Mungu.
Receive blessings of God.
Kila utakapokuwa utakuwa juu ya watu, hautakuwa chini ya watu.
Wherever you be, you'll be above people, and you'll never be under them.
Nenda ukafanikiwa.
Go and prosper.
I bless you.
Nakubariki.
Anza kutuma mbegu yako
Start sending your seed
kwenye simu yako.
on your phone.
Wale ambao unatuma mbegu ya Injili, unasema anatoa 50,000 katika makundi matano, 50,000 au 30,000, kundi la tatu 20,000 au 10,000 au 5,000.
To those who send the seed of the gospel. Say, I'm giving 50,000 in 5 groups. 50,000, 30,000, third group 20,000, or 10,000, or 5,000.
Fanya sawasawa na kundi unaloweza,
Do according to the group that you can.
tuma kwa imani.
Send it by faith.
Nambari ziko kwenye skrini sasa, anza kutuma.
The numbers are on the screen now. Start sending.
Kwa wale walio kwenye TV, wanaosikiliza kwenye TV, namba unaiona straight kwenye TV, kwenye screen.
To those on TV, those who are listening on TV, you see the number straight there on TV, on the screen.
Kwa wale walioko majumbani, kwa njia ya redio unasikiliza, nambari zitatajwa moja baada ya nyingine, zinatajwa taratibu.
To those at home, through radio listening, the numbers will be mentioned one to the other. They will be mentioned slowly.
Andika na utume.
Write and send.
Kila unayetuma mbegu ya Injili, pokea baraka, pokea kibali, pokea nuru, pokea nyota yako kung'aa, kibali kiwe juu yako.
Whoever sends the seed of the gospel, receive blessing, receive favor, receive light, receive the shining to your star. May favor be upon you.
Basi tumsikilize mtangazaji anapotangaza namba moja baada ya nyingine.
Now let us listen to the presenter as he presents the numbers one to the other.
Huu ni wakati mzuri nitakwenda kukutajia nambari kwa ajili ya kutuma sadaka yako kwa kuanzia watumiaji wa Vodacom kupitia M-Pesa. Nambari kwa ajili ya kutuma sadaka yako ni 0754320084. Hakikisha jina linatoka Arise and Shine. Lakini kwa wewe ambaye ni mtumiaji wa Yas kupitia Mixx by Yas, basi nambari kwa ajili ya kutuma sadaka yako ni 0718320084. Hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Lakini wewe ambaye ni mtumiaji wa Airtel, ziko nambari mbili kwa ajili ya kutuma sadaka yako, na nambari ya kwanza ni 0686593060. Hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Hiyo ni nambari ya kwanza kwa wewe mtumiaji wa Airtel, lakini iko nambari ya pili kwa wewe ambaye ni mtumiaji wa Airtel, na nambari hiyo ni 0784390053. Hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Lakini kama wewe ni mtumiaji wa Halotel, kuhakikisha unatuma kupitia Halopesa na nambari ni 0627681786. Hakikisha jina linatoka Boniface Godwin Mwamposa. Lakini kwa wale ambao ni watumiaji wa Vodacom lakini unatumia ule mfumo wa lipa namba, basi kwa kuanzia mtandao wa Vodacom nambari ni 51977040, na hakikisha jina linatoka Partners Arise and Shine. Lakini wewe ambaye ni mtumiaji wa Yas kupitia Mixx by Yas, lakini unatumia ule mfumo wa lipa namba, basi nambari ni 18899216. Hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Lakini kwa wewe ambaye ni mtumiaji wa Halotel kupitia Halopesa na unatumia ule mfumo wa lipa namba, basi nambari ni 23041086, na hakikisha jina linatoka Boniface Godwin Mwamposa. Hizo ni nambari kwa wewe ambaye uko ndani ya mipaka ya Tanzania, endelea kutuma kupitia nambari hizo hapo ambazo zinaonekana hapo kwenye skrini yako. Lakini wewe ambaye unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, unatazama kupitia television pamoja na Zoom Live majira haya, na uko nje ya mipaka ya Tanzania, uko nchini Kenya, uko nchini Msumbiji, uko nchini Burundi, uko nchini Uganda, uko nchini Zimbabwe, basi tuma kupitia nambari hizo ambazo zinaonekana hapo kwenye skrini yako kwa wewe ambaye unatazama. Lakini kwa wewe ambaye unasikiliza, basi nitakwenda kutajia nambari kwa kuanzia na watumiaji ambao wako Uko nchini Kenya unasikiliza hapo kupitia redio zetu za Baraka, unasikiliza kupitia Gitugi FM, Aviation FM pamoja na redio yetu ambayo iko Nairobi pale 91.3. Basi hakikisha unatuma kupitia Safaricom na nambari kwa ajili ya kutuma sadaka yako ni alama ya kujumlisha 254 714 111 186. Hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Lakini iko nambari ya pili kwa wewe ambaye uko nchini Kenya, nayo pia hakikisha unatuma kupitia Safaricom na nambari kwa ajili ya kutuma sadaka yako ni alama ya kujumlisha 254 746 777 555. Hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Lakini wewe ambaye uko nchini Msumbiji majira hayo unafuatilia moja kwa moja ibada hii, basi hakikisha unatuma kupitia Emola na nambari hizo zinazoonekana hapo kwenye skrini yako, basi jina litoke Mwamposa Boniface Godwin. Uko nchini Msumbiji, tuma kupitia Emola na hakikisha jina linatoka Mwamposa Boniface Godwin. Lakini kwa wewe ambaye uko nchini Burundi, basi hakikisha unatuma kupitia Econet na nambari unazoona hapo kwenye skrini yako, lakini hakikisha jina linatoka Arise and Shine. Lakini kwa wewe ambaye uko nchini Uganda, basi hakikisha unatuma kupitia Mobile Money MTN na hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Wewe ambaye unafuatilia lakini uko nchini Uganda, basi tuma kupitia Mobile Money MTN na hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa. Lakini wewe ambaye unafuatilia na uko nchini Zimbabwe, basi tuma kupitia mtandao wa Econet, hakikisha jina linatoka Boniface Mwamposa Godwin. Wewe ambaye uko nchini Zimbabwe, hakikisha unatuma kupitia Econet na jina linatoka Boniface Mwamposa Godwin. Kupitia nambari hizo ambazo nimekutajia tangu awali, endelea kutuma sadaka yako na itafika moja kwa moja kabisa katika madhabahu ya Inuka Uangaze, na utakuwa umejiconnect mara moja katika baraka hizi ambazo mtumishi wa Mungu amekuwa akiachilia na amekuwa akitubariki. Basi na wewe baraka ya matoleo isikupite kupitia nambari hizo ambazo nimekutajia tangu awali. Kama uko ndani ya mipaka ya Tanzania, tuma kupitia nambari hizo.